Yao.
Ndiyo, sikiliza, twende tu tuendelee mtumishi.
Hao wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu.
Ndiyo.
Mtu wa kwao, nabii wao mwenyewe amesema, Wakwete ni waongo siku zote, Hayawani wabaya, walafi wavivu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ushuhuda huu ni kweli.
Ushuhuda huu ni kweli.
Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani.
Ishia hapo hapo, sikiliza. Kuna nyakati za leo ambapo kumeinuka roho za mashetani, kumekuwa na walimu wengine hatujui hata imani zao zimeanzia wapi, lakini utasikia tu amefunga sibika yake mahala fulani, lakini utasikia tu amefungua redio yake kwa njia ya maombi, kwa njia ya kutabiria watu, lakini ukitazama matendo hayaendani na Kristo, lakini amekuwa na maelfu ya watu, lakini njia ya utakatifu haifundishi tena, njia ya utakatifu haifundishi tena. Sikia, shida sio wewe, angalia mafundisho uliyopokea, angalia mafundisho uliyopokea. Ni hatari sana kuficha ukweli, ni hatari sana kuficha ukweli. Ukweli ni huu, usitubu dhambi zako leo, umwamini Bwana, utembee kwenye matendo yaliyo sahihi, uachane na dhambi ya Mkristo. Wapo watu watadaiwa kwa sababu wewe haukumwonyesha Yesu wako ana nguvu na namna gani za kushinda dhambi. Sikia, ni kabinti amechati mpaka saa 8 huku nikaimba kwaya, hapana muda wa kusoma neno. Nikakijana kamemng'ang'ania Petros, kamemng'ang'ania Maria, huku kanaimba kwaya, hapana muda wa kusoma neno, muda wa kuchati kanayo, muda wa kuchati kanayo, lakini ukikwambia soma neno hakawezi tena. Kanasema ya kwamba hata maandiko anasema kwamba tuende kwa kiasi, hata maandiko kwamba yanasema tuende kiasi. Angalia unaolisaisha neno la Bwana, hatari inakuja. Usipogeuka utahangaika, usipogeuka Bwana anakuja atakutapika, utahangaika, utabaki na kuwa jina la Ukristo. Ukristo sio shida, tunaangalia matendo ndani yako. Sikiliza rafiki yangu, angalia mienendo yako ikoje, angalia watu kwenye jamii wanakuangaliaje. Ni mtakatifu kweli? Wewe ni sura ya Kristo au ni muhuni ambao umeingilia, ambao umetaka kwamba wewe uende na dunia? Eti wanasema tuko kwenye neema, kwa hiyo tunaweza kufanya jambo lolote. Sisi hatuwezi kuomba tena. Yesu aliteza msalabani, eti sisi hatuna haja ya kuomba. Sikiliza, Yesu mwenyewe aliomba. Yesu, hakuna mwanadamu, hakuna mtume yote wala nabii aliyeomba kama Yesu. Lakini walokolewa leo hawataki kuomba kabisa. Kwa maana kila jambo wanasimama, wanasema sawa, wanasema chuki sawa, wanasema uzinzi sawa, wanasema umbea sawa. Tuko kwenye neema. Sikiliza rafiki, hautaingia. Sikiliza rafiki, hautaingia. Taifa sasa tumepewa neema. Alipokuja Kristo, hasira ya Bwana ikapungua. Kipindi cha nyuma Yesu wakati ametabiriwa bado hajaja, ulikuwa gizini, ardhi inakumeza hapo hapo, ulikuwa gizini, unakufa hapo hapo. Sikia nikupe habari njema kidogo nikuache. Sio unakufa mwenyewe, ulikuwa unakiponza hadi kizazi chako, walikuwa wanakufa watoto wako, alikuwa anakufa mtoto wako, familia nzima mnaganja, familia nzima mnakufa. Ila Yesu alipokuja, hasira ya Bwana ikatulizwa, kukawa na msamaha tena, kukawa na msamaha tena. Lakini msamaha huu umechezewa, lakini neema hii wengi wamechezea. Eti wanasema ya kwamba acha niwaseme uongo, acha ni kazini tu, si nitakuja nitubu. Sikiliza, ukiona umefikia hali hiyo, hakikisha ujue kwamba Bwana ameshakutapika. Tuko katika nyakati za hatari sana. Tumebaki na kauli mbiu kuwaletea injili ya mlipuko wa nyakati za mwisho. Watu leo wanakataa kuokoka kwa sababu ya matendo yako mabaya. Wewe umeokoka, lakini hakuna mabadiliko yoyote, unatembea kwenye njia zile zile. Sasa Mungu wako ana uwezo gani? Hatakusaidia kuacha dhambi, hatakusaidia kuacha ukiwa wewe ni mwanamke, hatakusaidia kuacha kimini, hatakusaidia kuacha suruali. Sasa wewe umeokoka nini? Sasa wewe umeokoka nini? Wengine ni wamama watu wazima, wanavaa nguo isiyofaa, hizo ni laana.
Kwa watoto wao. Hizo ni laana kwa kizazi hichi kinachokuja, ni laana. Huku anasema Bwana ni mwema, huku anasema Bwana ni mwema. Angalia watoto wanavyovalishwa siku ya leo, ni sera ya shetani. Mtoto mdogo anavalisha nguo ya ajabu. Kwa maana wabakaji ni wao wanasababisha wazazi, sio hata huyo mtu, ni wao wanasababisha. Eti anasema mwanangu amebaka, lakini ukimtazama mtoto, nguo aliyozalishwa ni shetani. Huku anasema ameokoka, huku anasema Yesu nisaidie. Huyo sio Yesu hujapata. Ingekuwa ni Yesu angekusaidia. Yesu atusaidie sana. Mama mzima huku anasema okoka, mavazi yako hayafai, hata kahaba mwingine hajawahi kuvaa, eti nguo anazozivaa kahaba anayejiuza naona unazivaa hivi. Ni ikoje watumishi wa Mungu, ikoje? Tunaelekea wapi? Yesu ametukana, lakini hatari inakuja. Watu watalia, watalia na suara zao. Sikiliza dada yangu, heri kupita raha ya dunia, heri ya kupita mapenzi. Sikiliza kijana, msikiliza mama, heri zikupite, ni za kitambo tu, ni za kitambo tu. Yesu anakuja, parapanda italia, parapanda italia, muda wowote italia. Wewe ukiona umeshindwa kuachana hii mfumo ya dunia, ukiona bado unaweka tamaa ya zinaa, wewe bado hujampata Yesu wa kweli. Wewe sio mwombaji, inahitaji utubu dhambi upya. Haujaokoka, haujaokoka bado, ni wakati wa matengenezo sasa. Yesu atukuze sana. Najua mmehubiriwa sana, mmehubiriwa maneno mengi sana, lakini nakuletea injili yenye upanga. Tunapokwenda kuhitimisha mkutano, Yesu Kristo amepiga magoti kwa Baba, hajatoka mpaka leo. Anasema ya kwamba kupitia mkutano wa leo uangalie na huenda huyu mama atatubu. Bwana Mungu, mpunguzie, muongezee tena, muongezee siku. Huenda leo atatubu, huenda mwingine atarejea. Dada Yesu anavuta, kijana Yesu anavuta, rejea wachungaji, Yesu anaita wachungaji ambao mko hapa, ambao mnatembea kihuni, ambao mnatembea kihuni, ambao mnanena uongo, ambao kinywa chenu kimejaa unajisi. Sikilizeni, Yesu anawaita.